Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Haya, walau yuakhidhu Allahu an-nasa, lau ni harfu mtina'in, ni herufi ya kuonesha kuwa hili jambo halikufanyika kwenye lau, lakini uwezekano wa kufanyika upo. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa, na kama angewaadhibu Mwenyezi Mungu watu bidhulmihim, kwa dhulma zao, ikawa Mwenyezi Mungu kila ukifanya dhulma hapo hapo hakucheleweshi, anakuadhibu. Umemwahidi mwenzako utamlipa, halafu humlipi, inatoka minyororo mbinguni inakukamata, unakwenda zako, umepotea. Ingekuwa si kwamba anashindwa, lakini kama angekuwa anafanya hivyo, na binadamu wanatamani sana wanapotendewa wao ubaya hukumu itokee pale pale, lakini wanapotenda wao mabaya wanapenda icheleweshwe. Innal insana khuliqa halua idha masahu sharru wa idha masahu alkhairu manua. Binadamu anajipendelea sana. Sasa kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anawaadhibu watu kwa dhulma zao wanazozifanya hapa duniani hapo hapo, nini kingetokea? Ma taraka ala dhahriha min dabbatin, asingeacha katika mgongo wa hii ardhi kinachotembea chochote. Ma taraka, asingeacha ala dhahriha, juu ya mgongo wake hii ardhi, inarudi kwenye ardhi, min dabbatin, chochote kinachotembea. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, eh? Kwa hivyo nyoka angeshaondoka, nyungunyungu, funza wangeshaondoka, sisimizi wangeshaondoka, wadudu mbuyu wangeshaondoka, kuku, ng'ombe, mbuzi, ngamia, farasi, nani, na sisi wenyewe tungekuwa tushakwenda, kwa sababu hamwezi kuishi duniani bila kukosana. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaiweka huruma na kuchelewesha ili zaidi aje alipe akhera. Hapa duniani mjirekebishe wenyewe kwa wenyewe. Lakini kama ingekuwa anachukulia hivyo, chukua mfano wa mwalimu wa madrasa tu, ingekuwa yeye kazi yake kupiga mikwaju tu kila wakati, kile chuo hakisimami na yeye mwenyewe atapata kichaa. Si tumepita huko, umekaa na mbakora wako, bismillahirrahmanirrahim, wala asri sana, yule kamsukuma yule, mwalimu huyu anafinya wenzake, tacharaza mtu hapo, someni. Lakini ingekuwa ukisikia neno tunanyanyuka napiga, au wapi? Chuo kingekushinda ndugu yangu. Watoto wamemshinda bilisi, Waswahili wanasema wakamtia jiti. Sijui kama kweli au maneno tu ya Waswahili. Kwa hivyo lazima uwe mkali, lakini kuna wakati na uvumilie mengine, utishotisho tu kidogo hivi mambo yende. Na kiongozi wa nchi ndio hivyo hivyo. Ikiwa kila anayemsema kama atatia ndani, kila anayesema mimi sifanyi sawa sawa kama atatia ndani, atapata kichaa kwanza halali. Kwanza kiongozi wa nchi hakuna siku inapita bila yeye kusemwa, na aghlabu anasemwa kwa ubaya katika nchi zetu sisi. Akifanya vizuri wala hasifiwi, mpaka aitishe mkutano wa hadhara, itungwe risala, mumsifu rais anafungua soko. Lakini watu wenyewe tukukaa akasema anafanya vizuri, wapi? Lakini ngoja litokee dogo tu la kuteleza, kila mtu rais gani huyu? Ndio mambo ya uongozi yalivyo. Hata Mwenyezi Mungu, watu wachache sana wanaokaa wakamsifu Mwenyezi Mungu, lawama ndio nyingi kuliko sifa. Na kama ingekuwa hatukulazimishwa kufanya haya mambo ya ibada, kusoma alhamdulillah rabbil alamin, wapi?
Na madhikiri nini? Si Mungu tusingemsifu kabisa. Ndio walimwengu tulivyo. Basi ma taraka alaiha min dabba, asingeacha juu yake kinachotembea chochote. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mahasira namna hiyo, ulimwengu ungeosha siku nyingi. Jogoo na jogoo wanapigana tu, angamiza wote wawili wale. Shenzi wanapigana sasa hivi. Tungepata viteo sisi. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawachelewesha mpaka kwenye muda uliopangwa. Anawachelewesha mpaka kwenye muda uliopangwa. Uko muda maalum umewekwa na Mwenyezi Mungu kwamba sasa itakuwa basi habari za dunia, naanza akhera sasa. Kwa hivyo haya, nendeni na kupenda mamlaka, amueni na hivi na hivi. Ndio maana ukakuta Firauni katamba we, alafu naye kaondoka. Na si yeye tu, na watu wote wabaya duniani wametamba, lakini mwisho wapi? Wako wapi majabari wale waliosifika? Nyumba zao makaburi, hawapo, washatoweka. Kwa hivyo inafika mahala watu wanaondoka, watu wanamalizika. Na hilo Mwenyezi Mungu kwa sababu kalipanga, ndio yale maneno ya Kiswahili, kama kuku ni wako mwenyewe, una haja ya kutafuta manati, subiri jioni atarudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katupangia namna hiyo, na isingekuwa hivyo ulimwengu ungekwenda katika sura nyingine. Fa idha jaa ajaluhum, basi utakapofika muda wao, la yastakhiruna sa'atan, hawataweza kuchelewesha saa moja, wala yastakdimuna, wala hawatotanguliza saa moja. Hawawezi kuchelewesha wala kutanguliza. Kila kitu kitakwenda kwa muda ule ule aliopanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha jaa ajaluhum, basi utakapokuja muda wao, la yastakhiruna, hawatachelewesha saatan saa, wala yastakdimuna, wala hawatatanguliza saa. Huwezi kusogeza mbele wala kurudisha nyuma. Wakati si mali yako. Saa yako unaweza kuisogeza mbele na kurudisha nyuma, saa yako, lakini si wakati. Hata ukiipeleka mbele saa yako, wakati uko pale pale, na hata ukirudisha nyuma saa yako, wakati uko pale pale pale. Hawataweza kuichelewesha wala kuitanguliza. Kuchelewesha manake kila mtu anatamani mambo yake yachelewe chelewe kidogo, ya kufa, ya kupata tabu na nini. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Lakini la mwingine anapenda litangulie, yule fulani bora afe. Watu wengi wanapenda kutanguliza wenzao katika mabalaa, lakini wao wanapenda kujichelewesha. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ikishafika muda wao hawataweza kuchelewesha saa wala kutanguliza nini saa, yani muda hawawezi kuuchezea, ni ule ule aliopanga Mwenyezi Mungu. Na hili linaonesha wazi kwamba ulimwengu si mali yetu, umri si mali yetu, muda si mali yetu. Unaweza ukajibadilisha badilisha uonekane kijana hivi, japokuwa ushazeeka kama mimi, lakini huwezi kurudi kijana, utakuwa ni muonekano tu. Unaweza kuonekana hivyo na wengine wakajua hili ni changa la macho, lishazeeka ili dude, lakini huo ni muonekano. Lakini kurudi kwenye ujana huwezi. Na kijana anaweza akajitiatia mambo aonekane mzee hivi kwa muonekano, lakini katika hali halisi hawezi kujisogeza mbele. Ndio pale pale alipo, anakwenda kwa utaratibu ule ule uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Na hili linaonyesha wazi kuwa umri wetu, miili yetu si mali yetu sisi, yuko mwenyewe. Kwa sababu tunashindwa sisi kukontrol mambo makubwa makubwa yote, hatuwezi kuyadhibiti, ni yake yeye tu jalla jalalu. Alidanda rafiki yangu sasa hivi namuona anapiga mpaka hina kwenye ndevu lishazeeka. Wakati wetu tunapigizana tu makelele mimi na huyu bwana eh? Hakuna mvi hata mmoja bwana Ali wakati ule. Wapi sasa hivi? Tushapitwa na wakati. Lakini ndio maisha. Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma. La yastaqdimuna sa'atan wala la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Halafu anaendelea kutaja tabia zao tena, wayajaluna lillahi ma yakrahuna, na wanavifanya ni vya Mwenyezi Mungu vile wanavyovichukia. Vile wanavyovichukia wanavifanya vya Mwenyezi Mungu, sio vile wanavyovipenda. Ndio ile ile falsafa yao kule, watoto wa kike hawawataki, alafu malaika wanaita watoto wa kike. Hii kwa makafiri wa zama zile Qur'an inateremka hasa katika maeneo ya Arabuni, ndio ilikuwa fikra yao mbovu kabisa. Kwa hivyo na hapa vile vile inarudi tena, wajaluna lillahi ma yakrahuna, na wanamfanyia Mwenyezi Mungu vile wanavyovichukia. Vyote walikuwa havitaki wanavifanya vya Mwenyezi Mungu. Mnyama anaweza kuwa kafa kwa sababu si sadaka, tunamwachia mwenyewe Mungu. Wanalitupa linaliwa na ndege na nini, wanasema sasa ndo sadaka ya Mungu. Yaani kile ambacho wao hawakitaki ndio wanakipeleka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kile wanakitupia huko. Kwenye zile itikadi unaona wazi kwamba ya kiuchumi akikosa na nini anasema nini? Rabbi ahanani, Mungu kanidhali. Lakini idha akramahu wa naamahu, unaona kazi. Kwa hivyo yeye lile baya analipeleka kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa nini Mungu anipe hichi? Kwa nini Mungu kanipa maradhi haya? Kwa nini hasemi Mungu kanipa afya hii? Mungu Kwa kazi yao mabaya kumtupia Allah Subhanahu. Wajalu lillahi ma yakrahuna, wanamfanyia Mwenyezi Mungu wasivyovipenda wanavyochukia. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na zinaelezea ndimi zao uongo. Anna, ya kwamba lahumul husna, ni yao mambo mazuri mazuri. Mazuri ni mali yao, mabaya si yao, yao wao mazuri tu. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na zinaelezea ndimi zao uongo, zinasema uongo. Anna lahumul husna, kwamba ni yao wao mambo mazuri mazuri, mabaya si yao. Kila chake yeye kizuri, kila cha mwenzake kibaya. Na hii ni tabia wanayo baadhi ya watu kwamba kitu kikishakuwa chake basi ni kizuri, hata kama si kizuri. Watu namna hii wanawe hata wakifanya kosa namna gani, kwake hawana makosa. Mimi wanangu hawezi kufanya hivyo, labda watoto wengine, sio wangu mimi. Anatetea tu yale yake, hata kama kuna makosa ndani yake. Kila chake yeye ni kitu kizuri. Ikiwa kizuri kweli si tatizo, lakini ukubali wakati mwingine criticism, kukosolewa, inawezekana vile vile yako akawa mabaya. Hata sisi wakati mwingine wahadhiri au mashekhe anaweza kujiona yeye yuko sawa sawa tu, kila anachosema yeye ndo sawa sawa, kila mtindo alotumia ndo sawa sawa, wenzake wote hawajui, wanakosea. Hilo nalo ni tatizo. Kumbe kuna wakati unatakiwa ujifunze kutoka kwa mwenzako, useme pale kasema vizuri kuliko mimi, pale kafanya vizuri kuliko mimi. Ujirekebishe na wewe kwa kuwasikiliza na wenzako. Na inawezekana wakawa ni watu wa kawaida tu wakakueleza jambo, wala si watu wa elimu kubwa, lakini wana uzoefu, wanalijua lile jambo likakusaidia. Lakini ukishakuwa na tabia ya kujitazama wewe, I'm perfect, mimi niko sawa sawa, mimi sina kasoro, mimi hivi, hilo ni tatizo. Unakuwa arrogant, unakuwa ni mtu wa kujigamba, masifa. Sasa hizi nazo ni tabia za kikafiri. Ingo bahati mbaya ndani ya jamii zinapatikana tu. Watasifu alsinatuhum, na zinaelezea ndimi zao, alkadhiba, uongo, anna lahumul husna, kwamba wao ni yao mazuri mazuri. La jarama, hapana shaka, anna lahumun nara, kwamba ni wao moto, wa annahum mufratun, na kwamba wao watapitilizwa, yani wataongezewa, watazidishiwa kwa sababu ya zile tabia zao. Adhabu yao itakuwa si ya kawaida, ni ya ziada uko motoni. La jarama, hapana shaka, anna lahumun nara, kwamba ni wao moto. Na Mwenyezi Mungu akasema wao, kama vile kashawapa mali yao. Yani ni lugha inatumika hiyo hasa kwa mtu fedhuli anafanyiwa hivyo. Kwa mfano, mbwa wewe si kila siku unajifanya hodari na leo umechelewa nyumbani, unayo mikwaju huko.
Mikwaju yako ipo huko, bakora zako zipo huko, kwani zake zile, lakini manake ndo zitakazompata. Anna lahumun nara, kwamba ni wao moto unaowangojea, mali yao wakauchezee. Wa annahum mufratun, na kwamba wao wataongezewa adhabu yao itakuwa zaidi kuliko wengine kutokana na haya mambo waliyofanya hapa duniani na kujigamba na nini. Na hii inaonesha wazi kuwa adhabu zina daraja, kama ilivyokuwa na neema za peponi zina daraja, basi na adhabu za motoni zitakuwa zina daraja tofauti. Hawa kwa haya mambo waliofanya wataongezewa. Tallahi, na apa kwa Allah, anayeapa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, na anajitaja yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika kwa. Hii siku moja nilipata changamoto kwa baadhi ya watu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe hapo anasema tallahi. Ndiyo, katika kuzungumza upo mtindo huu. Mko kwenye kikao mnajadili, mwenyekiti anasema sikilizeni bwana, mwenyekiti wa kikao hichi hawezi kukubaliana na hoja yenu, wakati yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa hicho kikao. Mwenyekiti wenu hawezi kukubali hoja hiyo, manake mimi nilikaa kwenye kiti hichi siwezi kukubaliana na hoja hiyo. Inatumika, viongozi wanatumia hiyo, ni mitindo ya kusema tallahi, naapa kwa Allah, ambaye anayeapa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Laqad arsalna ila umamin, kweli hakika tulituma kwa mataifa mbalimbali, min qablika, kabla yako wewe Muhammad, tulituma mitume kwa mataifa mbalimbali kabla yako. Kwa hivyo Mtume salam si wa kwanza, kuna mitume mbalimbali waliotumwa kwa mataifa mbalimbali kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa lugha mbalimbali. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatujamtuma mtume yote isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Tallahi, naapa kwa Allah, laqad arsalna ila umamin, kweli hakika tulituma kwa mataifa mbalimbali, min qablika, kabla yako, mitume wa kila aina walipelekwa. Fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, akawapambia shetani vitendo vyao. Zayyana, kupamba. Zayyana, zeana, zena, yote mapambo ndo maana. Zinatul qaumi, mapambo ya watu. Fazayyana lahumu shaitanu, akawapambia shetani amalahum, vitendo vyao, wakaviona vizuri, akavipamba vile vikawa vizuri. Kupamba kuna maana mbili, au kupambia kuna maana mbili katika Kiswahili. Kupambia ndo hayo mapambio, hata Wakristo wanatumia neno mapambio katika nyimbo, kwaya na nini, mapambo. Alafu kuna kupambia wali, ubwabwa, nao ni kuupamba ule, kwa sababu kama ukufanywa vile, ukifunikwa tu na mkungu, baadaye unakuja umefanya kama chipping, kama vinchancha hivi, unakuwa tofauti na kama umepambiwa. Kule kupambia kuna faida yake katika kupika nini, kupika wali, na hata kule kukauka kwake na kuiva kwake kuna kwa uhakika. Fazayyana lahum shaytanu, akawapambia shetani amalahum, vitendo vyao, yani akavipamba wakaviona vizuri, ikawa wanafanya jambo baya, lakini wao wanaliona nini? Wanaliona zuri. Na unajua binadamu chochote kile ambacho akiamua tu kwake kizuri, anaweza kukisifu. Mengine ni mifano ya kawaida, inavumilika, inakuwa ni ya kawaida, kama hizi nyanya, nyanya chungu au wanaziita ngogwe, wenzetu wa Bongo wanaziita ngogwe. Zile ni chungu, lakini mtu akipikiwa zile kwa nazi na nini anasema ah, wali kwa nyanya mtamu kwa kweli, leo nyanya tamu sana. Tamu vipi na hizi ni chungu? Ah, lakini si kwa sababu karidhika nayo, kafurahishwa nayo, basi anaiona tamu. Mwingine anamwona labda kahawa, sema ah, kahawa leo tamu sasa. Hakuna kahawa tamu bwana we, labda itwe sukari. Lakini tamu manake umeridhika nayo.
Kwa hivyo nafsi ikiridhika na jambo inaliona zuri hata kama ni baya. Kuna mtu unapigwa mziki usiku kucha, halali anacheza zogo, uko kwenye ukumbi zogo, ukiingia wewe utatamani uzibe masikio. Yasema hii ndo raha yangu mimi, safi mambo, zogo lote lile anasema raha. Kwa hivyo nafsi inaweza kupambiwa kitu ikakiona kizuri. Sasa shetani amewapambia vitendo vyao wakaviona vizuri. Fazayyana lahum shaitanu, basi akawapambia shetani amala vitendo vyao wakaviona vizuri, japokuwa ni vibaya. Fahuwa waliyuhum, basi yeye huyu ndo kipenzi chao wanayempenda. Na pia walii inakuja mtawala, basi huyu ndio mtawala wao anayewatawala. Mimi napenda kuchukua tafsiri ya mtawala kwa hapa. Fahuwa waliyuhum, basi yeye ndo mtawala wao anayewatawala akili zao na kila kitu, kwa sababu kawapambia vitendo vyao wakaviona vizuri na hali ya kuwa ni vibaya, na kwa hivyo anawatawala, anawaendesha anavyotaka. Fahuwa waliyuhum, basi yeye ndo mtawala wao. Liyauma, leo hii ikiwa ni siku ya Kiyama, itakuwa leo hii sasa kipenzi chao, tuone atakavyowasaidia. Ikiwa leo hii, manake katika hii dunia jinsi wanavyokwenda wanatawaliwa na huyo shetani. Walahum adhabun alimun, na wanayo adhabu yumizayo akhira kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.